Bwana Yesu akiwa na wanafunzi walielekea mlimani kusali, akajitenga nao akaanza kusali, akashuka Musa na Eliya wakaanza kuteta naye. Wanafunzi wakaona, wakapenda ile hali, wabaki mlimani. Tujenge vibanda vitatu, walimwambia Yesu. Utukufu wa Bwana ukawajilia, wakataharuki na kumtukuza Bwana. Vilima na maeneo yote yalipendeza, yakafaa kwa kuishi na Bwana, kwani ni mahala patakatifu. Na sisi twajifunza vilima ni mahali patakatifu, na tukae ndani yake tuishi humo milele daima. Mahali hapa ni pazuri sana, na tujenge vibanda vitatu, kimoja chako na kingine cha Eliya na kingine cha Musa. Dunia imejaa dhuluma, unyonyaji na ushitiri. Binadamu wamekuwa wanyama, walaghai na matapeli, wafurahiao mabaya na wenye roho mbaya, wachawi na wazinzi, waongo na waasherati, wanatamaa zisizo kipimo, wasengenyaji na wauaji, wanafiki hawana rafiki, wafuasi wa shetani. Humu ndani yupo Mungu Mwenyezi muweza wa yote, atupendaye kwa roho na kweli, atuponyaye mioyo. Mungu yeye ni pendo, atukusanya tuliopotea. Bwana ndiye mchungaji wetu, hutupa chakula cha mwili na cha roho. Mungu kama Mungu, Mungu kama Yesu, Mungu Roho Mtakatifu. Mahali hapa ni pazuri, mahali hapa patulivu, hakika tuondoki, tunamsikiliza Bwana. Atuwezesha kila siku, maisha yetu wayajua, hakuna ashindwalo, yeye ni mwingi wa rehema. Mahali hapa ni pazuri, mahali hapa patulivu, hakika tuondoki, tunamsikiliza Bwana. Atuwezesha kila siku, maisha yetu wayajua, hakuna ashindwalo. Mahali hapa ni pazuri sana, na tujenge vibanda vitatu, kimoja chako na kingine cha Eliya na kingine cha Musa.
Cha Eliya na